Yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja.
Asante sana. Ya, kwa mara nyingine tena nitumie nafasi hii kualikeni nyote mnaonisikiliza mkiwa hapa hata mlio mbali na maeneo haya ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Tunapoingia katika mfululizo wa vipindi vyetu, nipende kualikeni wale mnaonifuatilia katika mitandao ya kijamii. Nitatamani kuona mnakuwa makini pindi mnapokuwa labda na daftari na kalamu, kuhakikisha unaandika yale ambayo yatakusaidia kuelewa kile ambacho kinaendelea katika maeneo haya. Somo la leo ni maswali na majibu. Maswali na majibu. Nitatamani kuona unanifuatilia kuhakikisha unasikia swali lilivyoulizwa na jinsi lilivyojibiwa. Ndio. Kufuatia masomo yaliyopita, kuna maswali kadhaa ambayo yamekuwa yakiulizwa, na hata sisi sasa hatutaenda kinyume cha kile ambacho tulikiahidi ya kwamba mara tunapoulizwa tutakuwa watu wa kujibu tulichoulizwa. Ndio, tutakuwa wazi kujibu kile tulichoulizwa. Sikia, swali la kwanza lililoulizwa linauliza hivi: mafundisho yenu kwa sehemu kubwa ni mageni. Swali, kama viongozi wetu wa dini wametukosesha, wametudanganya bila sisi kujua, tuna hatia gani? Unaona swali lilivyokaa. Anasema, anaendelea kuliweka vizuri, anasema kwamba si watajuana na Mungu wao wenyewe. Unaweza ukaona kama muuliza swali alikuwa yuko serious, lakini nitakuomba uliyeuliza na hata unayefuatilia uweze kuwa makini kuona kwamba linajibiwaje na hatimaye tuone kwamba usahihi ni upi. Ninaomba mtumishi uweze kunisomea kitabu kile cha Isaya sura yake ni ya 9 mstari wa 16 hadi wa 17. Isaya 9 mstari wa 16 na 17. Swali limeulizwa vizuri ya kwamba ikiwa umetueleza ya kwamba kuna haja ya kufuatilia kwa kuwa kuna wakati tunadanganywa. Swali kwamba je, ikiwa viongozi wetu wa dini wametukosesha kwa kutudanganya na sisi hatukujua, tutahesabiwa hatia au hiyo itakula kwao kama wasemavyo leo? Nisomee Isaya hiyo sura ya 9 mstari wa 16 na 17.
Isaya
Isaya 9 mstari wa 16 na 17.
6.
Ndiyo, 9, samahani. Isaya 9
Isaya 9
6 hadi 17.
16 hadi 17 anasema, ndipo niliposema,
Ndiyo. Hapana. Kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao. Hiyo ni Isaya 9 mstari wa 16 na kuendelea mpaka 17. Nisomee mahali hapo. Au ngoja niendelee, utakapopaona tutaendelea pale.
ndio.
Anasema kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Tusisahau swali liloulizwa. Muulizaji ameuliza hivi: ikiwa viongozi wa dini wametukosesha sisi bila kujua, tuna hatia gani? Si watajuana na Mungu wao, kwa kuwa wao ndio wametusababishia haya madhara. Sasa Isaya katika hiyo sura ya 9 mstari wa 16 na 17 anasema hivi: kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao, Na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Sasa ni kwa namna gani ikiwa hutohesabiwa hatia, ni vipi unavyoweza kuangamia? Kwa nini Mungu asikuzuie usiangamie? Sikia mstari wa 17, umeshapaona?
Anasema, kwa sababu hiyo Bwana hatawafurahia vijana wao,
Ndiyo, nisomee. Kwa sababu hiyo Bwana hatawafurahia vijana wao,
wala hatawahurumia yatima zao wala wajane wao,
wala hatawahurumia yatima zao wala wajane wao.
maana kila mtu ni mnajisi.
Maana kila mtu ni mnajisi. Kwa nini? Hebu subiri. Kwa nini kila mtu ni mnajisi? Amenajisiwa na hao walio juu yake, kwa maana ya kwamba wamemkosesha huyo mtu, amekoseshwa. Na ndiyo maana Mungu si dhalimu kiasi hicho kuweza kukuangamiza ikiwa haukujua. Mungu atahakikisha kila mtu amejua. Ni kweli kuna wakati huwezi ukahesabiwa hatia kwa sababu haujajua, lakini kama hivi ambapo tunaeleza, endapo utaamua kubaki vilivyokuwa, Mungu lazima akuangamize kwa sababu umeamua kukengeuka makusudi, kwa sababu umeshajua. Endelea.
Maana kila mtu ni najisi,
Maana kila mtu ni mnajisi, dhalimu,
dhalimu, na kila ulimi hunena upumbavu.
na kila ulimi umenena upumbavu.
Pamoja na hayo yote,
Pamoja na hayo yote,
hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa.
hasira yake haikugeukia mbali, walakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Mungu hawezi kukuangamiza kabla ya kuhakikisha umeelewa. Na ndiyo maana kabla Yesu hajaja mawinguni, lazima injili ihubiriwe kwanza kwa kila kiumbe, ndipo atakuja. Na miongoni mwa injili hizo ni pamoja na hii. Sikia swali jingine litokanalo na hilo. Je, kiongozi aweza kukuathiri wewe muumini? Pindi anapokosea kiongozi aweza kukuathiri wewe? Tunaendelea kuliweka vizuri kusudi ifike mahala tuelewe na kisha tuchague. Sasa sikia hii hapa. Hapa nazungumzia habari za mfalme Ahabu wakati alipokengeuka akamwacha Mungu, alichokifanya kiliwaathiri Waisraeli wote ama aliathiri familia yake peke yake? Sikia hii hapa, anasema si tu kwamba Ahabu alianzisha ibada ya Baali kwenye jiji kuu, bali chini ya uongozi wa Yezebeli alisimamisha madhabahu za kipagani katika mahali pa juu nyingi. Sikia hiyo, sikia hiyo ya kwamba huyu Ahabu si tu kwamba aliweza kusimamisha upotovu wake wa madhabahu za kipagani katika jiji tu peke yake, lakini aliweza kutapakaza kila mahali pa juu. Ehe, anasemaje? Anasema ambapo makuhani na wengine walihusishwa na namna hii ya ibada ya sanamu yenye kupotosha. Anasema walifanya mambo yao ya kutisha. Alihusisha na wengine wakiwemo makuhani. Sikia hii hapa, azidi kusema hivi ushawishi mpaka anasemaje? Anasema alizidi kupotosha akifanya mambo hayo ya kutisha kwa kushawishi mpaka karibu Israeli wote walikuwa wakimfuata Baali. Huyo ni kiongozi wa Israeli. Baada ya kuwa amemkosea Mungu, hakuishia kukosea peke yake, lakini kwa ushawishi wake ilifika mahala akashawishi mpaka karibu Waisraeli wote wakawa wameweza kumfuata huyo Mungu Baali. Anasema hapakuwa na mtu kama Ahabu ambaye alijiuza ili kutenda maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea akafanya machukizo sana kwa kufuata sanamu za miungu kama walivyofanya Waamori. Bwana akawafukuza mbele ya wana wa Israeli. Hii inapatikana Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 21 mstari wa 25 mpaka wa 26, lakini ipo pia kwenye kitabu cha PK au Patriarchs and Prophets. Hapana, hii ni Wafalme na Manabii, Prophets and King, kurasa ni wa 114, paragrafu yake ni ya pili, kwamba wakati Ahabu alipokengeuka akamwacha Mungu na kuiandama miungu, hakuishia kupotoka peke yake, lakini alienda mbali zaidi hata kawapotosha Waisraeli. Amesema karibu Waisraeli wote aliwapotosha. Ndiyo, ni wachache tu ambao hawakuwa katika hiyo listi katika taifa zima ambao hawakumkunjia goti Baali walikuwa ni Waisraeli wapatao 701, miongoni mwao wakiwa ni Elia Mtishbi. Sikia, ngoja tupige hatua Kuendelea kuona kama viongozi wa dini au mfumo ukikengeuka unaweza kuathiri mioyo ya waumini? Ndiyo, naomba unifuatilie kwa karibu. Somo hili nitahitaji liweze kujibu swali ambalo wakati fulani limekuwa likiulizwa kutuhusu sisi. Ndiyo. Je, kama leo General Conference ilivyokengeuka kwa kutoka kwenye misingi waliofunuliwa waasisi wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, misingi ambayo ilikuwa haitambui fundisho la utatu, muumini aweza kuathirika au atabaki salama? Natafuta tuliweke vizuri hilo, maana sijui aliyeniuliza ni wa imani ipi, lakini basi niombe tusonge mbele ili kuliweka vizuri. Ndiyo, sikia hii hapa, anasema moyo mkuu wa kazi ni katika dash dash, iko hivyo hivyo dash dash, na mimi naisoma hivyo hivyo, lakini utaiona kwamba iko wapi. Sikia, na moyo wa mwanadamu unapotupa mkondo wake wa uhai wa damu katika sehemu zote za mwili, ndivyo usimamizi mahali hapa makao makuu ya kanisa letu. Anayezungumza hili ni mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White, ya kwamba naomba nisikariri tafadhali, kwa sababu nazungumzia hoja ngumu kidogo. Kuna wakati inapobidi unalisoma kama lilivyo ili kutengeneza ushahidi usiotiliwa mashaka. Isikie hapa, anasema, naomba kulirudia, moyo mkuu wa kazi ni katika dash dash, na moyo wa mwanadamu unapotupa mkondo wake wa uhai wa damu katika sehemu zote za mwili, ndivyo usimamizi mahali hapa makao makuu ya kanisa letu unavyoathiri mwili mzima wa waumini.
Kama kawaida, sambamba kabisa
Sikia hii hapa, ikiwa moyo wa kimwili una afya, damu ambayo hutuma kutoka kwa mfumo huo pia utakuwa na afya. Sikia, lakini chemchemi hii ikiwa najisi, sikia hiyo, lakini chemchemi hii ikiwa najisi, kiumbe huwa mgonjwa na sumu ya umajimaji huo.
Ili ukae ukijua
Ndivyo ilivyo kwetu, moyo wa kazi ukiharibika. Sikia sasa, sikia hiyo hapo. Anasemaje? Anasema kanisa zima katika matawi na maslahi yake yote yaliyo katika maeneo mbalimbali yaliyotawanyika juu ya uso wa dunia huteseka kwa matokeo yake.
Yesu alikuwa anakwenda anasema, jamani,
Msisahau swali lililoulizwa. Je, kiongozi akinikosesha bila mimi kujua, ninaweza nikaathiriwa na kosa la huyo mkubwa aliyekosea? Mungu anaweza kanihesabia hatia au Mungu atachukuliana na huyo huyo aliyenikosesha? Tutaendelea kuelewana vizuri.
Alegeza tai,
Tutaendelea kuelewana vizuri.
hakunaga tena.
Lakini bado naendelea mbele. Nasema hivi, kazi kuu ya shetani iko kwenye makao makuu ya imani yetu. Yeye haachi maumivu yoyote kwa watu wafisadi katika nyadhifa za kuwajibika na kuwashawishi wasio waaminifu kwa amana zao kadhaa. Sikia hii hapa inaendelea, anasema anaingiza mashaka na wivu wake katika akili za wale ambao kazi yao ni kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Shetani anachokifanya si kingine, ni kuhakikisha anawadhibiti wale ambao wajibu wao ni kuandaa watu katika swala hili la utakatifu au wabaki kuwa waaminifu. Ni katika hilo la kuandaa waaminifu anawapotosha hao waliosimamia hilo, ili makusudi wasije wakapotoka peke yao, badala yake waweze kupotea wote kwa pamoja. Sikia, huku Mungu akijaribu na kuwathibitisha wasaidizi hawa na kuwafaa kwa nyadhifa zao, shetani anafanya yote awezayo ili kuwahadaa na kuwavuta ili wasiangamizwe wao wenyewe tu, bali waweze kuwashawishi wengine kutenda mabaya na kudhuru kazi kubwa. Hiyo ndiyo target shetani aliyonayo. Kwa hivyo unaweza kuona namna ambavyo shetani hawezi kuwaacha wapotee hao wachache tu viongozi. Badala yake wajibu wake alionao katika moyo wake ambao alishajipa ni kuhakikisha viongozi anawapotosha ili kuwapata hao wengi walio chini ya hao viongozi. Hivi utaona namna ambavyo kiongozi akikukosesha, haijalishi unajua hujui, utaangamizwa tu. Na bahati nzuri Mungu hawezi kuacha ukaangamia kabla haja kujulisha. Ndiyo hiki ambacho tunaendelea kukizungumzia mahali hapa. Hii utaipata katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 4, ukurasa wake ni wa 210, aya yake ni ya 4 mpaka ya 5.
Ni kwamba sisi
Baada ya kuelewa kwamba sasa mfumo wa dini ukinajisika kimafundisho unaathiri waumini wote duniani walio chini ya mfumo huu unaokuwa umepotoka, tuendelee kupiga hatua zaidi kujua mipango ya shetani katika siku hizi za mwisho kwa watu wa Mungu.
ndio kipigo
Nimuombe mtumishi Wa Mungu aweze kunisomea kitabu cha PP au Wazee na Manabii, ukurasa wake ni wa 457. Ukurasa ni wa 457, aya yake ni ya kwanza. Kwa wewe unayenifuatilia mtandaoni kwa Kiingereza, kama kitabu hiki hauna, ni ukurasa wa 457 aya hiyo hiyo ya kwanza, ambapo utasoma sehemu ambayo inaanza na wakati Balaamu. Hiyo ni paragrafu ya kwanza, alafu utaenda paragrafu ya tatu, Wazee na Manabii, PP au Patriarchs and Prophets.
457.
Ndiyo, tafuta eneo linaloanza na Balaamu. Tuone namna ambavyo shetani amedhamiria kufanya kile alichokifanya miaka ile kwa ajili ya kuwaangusha watu wa Mungu wasiweze kumuona Mungu ajaye hivi karibuni. Hebu nisomee sehemu hiyo.
Wakati Balaamu anasema, wakati Balaamu alipoitwa ili awalani
Naam, hapo hapo, kandamizia hapo hapo. Naam. Wakati Balaamu alipoitwa ili awalani Waebrania, hakuweza
Waebrania hakuweza, kwa uchawi wake wote, akileta uovu juu yao,
kwa uchawi wake wote, akileta uovu juu yao,
maana Bwana hakutazama
maana Bwana hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona
uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli.
ukaidi katika Israeli.
Katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 21 na 23.
Ndiyo, songa mbele.
Lakini kupitia kukubali na kuanguka katika majaribu,
Lakini kupitia kukubali na kuanguka katika majaribu,
walioasi sheria ya Mungu
waliasi sheria ya Mungu
na ulinzi wao ukaondolewa.
na ulinzi wao ukaondolewa. Hebu nirudie hiyo.
Anasema
Hebu samahani kabla hujasonga mbele. Kinachomaanishwa hapo ni kitu gani? Naomba nikiweke vizuri kidogo, kwamba wakati wanadamu walio katika chini ya jua hili wanapobaki kuwa waaminifu mbele za Mungu, shetani hawezi kuwafanya lolote. Ndicho hicho ambacho kabla ya Waisraeli kumkosea Mungu ilikuwa ni vigumu Waisraeli kupotoka na hata shetani kuwanasa, maana Mungu angebaki kuwa mlinzi kwao. Lakini mara baada ya kushawishiwa wakapotoka, basi Mungu aliondoa ulinzi wake kwao. Hebu endelea.
wakati watu wa Mungu wanapokuwa waaminifu katika amri zake,
Wakati watu wa Mungu wanapokuwa waaminifu katika amri zake, hakuna uchawi juu ya Yakobo
hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hivyo nguvu zote na mitego ya shetani
Hivyo nguvu zote na mitego ya shetani
hutumika kuwafanya waanguke dhambini,
hutumika kuwafanya wadondoke ama waanguke dhambini.
kama wale walio warithi wa sheria ya Mungu
Kama wale walio warithi wa sheria ya Mungu
wanakuwa wavunjaji wa sheria hiyo.
wanakuwa wavunjaji wa sheria hiyo. Labda uiachie hapo. Sihitaji kuongeza zaidi ya kilivyoandikwa, maana kimeeleweka vizuri. Kimeeleweka vizuri. Hebu nikuombe tujaribu kukimbia kidogo kulingana na hali ya hewa, unisomee kile kipengele ambacho kinaanza na kadri. Kurasa ni huo huo, lakini paragrafu ya 3. Mbele, mbele, mbele. Hapa. Sikia.
Anasema kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati,
Naam. Kadiri tunavyokaribia mwisho wa wakati,
kadri watu wa Mungu wanavyosimama katika mipaka ya Kanaani ya mbinguni,
kadiri watu wa Mungu wanavyosimama karibu na mipaka ya Kanaani,
shetani kama alivyofanya zamani
shetani kama alivyofanya zamani
atazidisha mara mbili zaidi juhudi zake
atazidisha zaidi mara mbili juhudi zake
kuwazuia wasiingie katika nchi nzuri.
kuwazuia wasiingie katika nchi nzuri.
Huweka mitego yake katika kila nafsi,
Huweka mitego yake katika kila nafsi.
sio wajinga na wasiokuwa na tamaduni
Haweki mitego hiyo kwa wajinga na wasio na tamaduni.
ndio wanaopaswa kujilinda.
Kwamba ndio wanaopaswa kujilinda tu, isipokuwa
Ataandaa majaribu kwa wale walio na nafasi za juu kabisa
ataandaa majaribu kwa wale walio katika nafasi za juu kabisa
katika ofisi takatifu,
katika ofisi takatifu.
kama ataweza kuwaongoza ili wachafue nafsi zao.
Kama ataweza kuwafanya wachafue nafsi zao,
Ataweza kuwaangamiza wengi kupitia viongozi.
ataweza kuangamiza watu wengi Viongozi.
Na atatumia mbinu hiyo sasa kama alivyoitumia miaka 3000 iliyopita,
Anasema atatumia mbinu hiyo kama alivyofanya miaka 3000 iliyopita akafaulu.
kwa kuwa rafiki wa ulimwengu,
Kuwafanya hao viongozi wa katika ofisi takatifu wawe rafiki wa ulimwengu.
kwa kupenda vitu vizuri, kwa kutafuta anasa, sherehe au kikombe cha mvinyo.
Kwa kupenda vitu vizuri, kwa kutafuta anasa, sherehe au kikombe cha mvinyo,
Anawajaribu ili kuivunja amri ya saba.
anawajaribu ili kuivunja amri ya saba ya usizini. Sikia, uzinzi unaotajwa hapo wapendwa, si uzinzi wa mahusiano ya mke na mume, isipokuwa uzinzi unaozungumziwa hapo, japo huo nao unahusiana, lakini unaozungumzwa hapo ni uzinzi wa watu kumwacha Mungu, kukengeuka, kumwelekea Mungu asiye, kufanya maridhiano na wengine, alafu wanamwacha Mungu katika yale aliyowaelekeza kuyafanya. Tumepata pia sehemu hiyo ya pili, ni namna gani ambavyo ukishindwa kuweza kufanya wajibu wako kwa kudai ya kwamba viongozi wakitudanganya hatutaangamia, ila wataangamia wao, utakuwa umejidanganya, kwa sababu shetani anachokifanya kupitia kwa hao anakwenda kutafuta wewe na mimi. Hivi tunao wajibu wa kujua ni nini tukifanye na nini tusikifanye. Basi mara baada ya kuona hivyo sasa ya kwamba shetani amejipanga kutuzuia kwenda mbinguni kwa kutumia viongozi, tumeona namna ambavyo huwezi amini ya kwamba ni mengi ambayo yanaendelea ya kufanya tuweze kujikwaa. Naam, kuna wakati unaweza ukashindwa kuelewa kinachoendelea. Hata kule General Conference, makao makuu ya Waadventista Sabato, kuna sanamu. Hivi nimesemaje? Amri ya pili inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala chini duniani, usivisujudie wala kuvitumikia, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, anawabatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao, lakini anawarehemu maelfu elfu mpendao na kuzishika amri zake. Lakini tumeenda mbali zaidi. Inasikitisha kama si kushangaza, ukienda kule makao makuu ya kanisa la Waadventista Sabato kule General Conference Marekani, utaona sanamu za kutosha. Unaweza ukaziona hapo kwenye skrini, mpenzi mtazamaji unayeendelea kutufuatilia. Ndio
Welcome to the headquarters of the Seventh-day Adventist World Church. Opened in 1989, this building, known as the General Conference, houses 5 separate entities. Please join us as we take an inside look around the building. We start our tour in the Visitors Center. Here you can view a timeline of our church's history and watch videos on initiatives sponsored by the Seventh-day Adventist Church. Next we come to The King is Coming by Victor Issa. This sculpture has 10 figures representing different regions of the world. Each figure is made from bronze and weighs about as much as a person of the same size would weigh. The angel represents the guardian angel of the child it is carrying. Each morning, employees gather here in the auditorium for worship. This space seats up to 800 people and is used for meetings, conferences, and video productions. We are now entering the atrium, where many events like concerts are held. Also here is the Reebok Memorial Library, which houses over 14,000 books on a variety of subjects. The Blessed Hope by Nathan Green was unveiled during the General Conference session in Atlanta in 2010. The painting is part of an art gallery called Eden to Eden that church leaders are planning for the headquarters. Finally, this globe lights up to represent each of the 13 divisions.
kwamba tuweze kuendelea. Sikia, baada ya ukweli huo sasa wa kushangaza kwamba shetani atawakwamisha waumini wengi kutoenda mbinguni kupitia viongozi, niombe tuendelee kupiga hatua kidogo. Nikuombe mtumishi msomaji wangu nisomee kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wake ni wa 490. Tuendelee kuona zaidi ya kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo tunao wajibu wa kufanya, la sivyo viongozi wana uwezo wa kutupelekea sisi kutoiona mbingu. Madamu Mungu ametujalia kujua kusoma na kuandika, basi tunao wajibu wa kufanya ili tusiangukie katika kudanganywa. Nisomee ukurasa wa 490, sehemu inayoanza na shetani anajitahidi. Shetani anajitahidi ni kipande ambacho kiko mkono wako wa kulia chini, na hii ni sura ya 37 inayosema maandiko ni kinga.
Anasema shetani anajitahidi daima kuvuta usikivu
Ndio
Uelekezwe kwa watu badala ya kuelekezwa kwa Mungu.
Shetani anajitahidi kuvuta usikivu uelekezwe kwa wanadamu badala ya kuelekezwa kwa Mungu. Ndiyo, endelea.
Anaongoza watu wawatazame maaskofu,
Anawaelekeza watu wawatazame maaskofu, wachungaji, maprofesa wa teolojia kama viongozi wao
wachungaji, maprofesa wa teolojia kama viongozi wao, badala ya kuchunguza maandiko
badala ya kuchunguza maandiko
ili wajifunze wajibu wao wenyewe moja kwa moja.
ili wajifunze wajibu wao moja kwa moja.
Ndipo kwa kutawala na kuongoza akili za hawa viongozi
Ndipo kwa kutawala na kuongoza akili za hao viongozi
anaweza kutawala watu wengi
anaweza kutawala watu wengi
kulingana na matakwa yake mwenyewe.
kulingana na matakwa yake mwenyewe. Tuseme nini tena? Wapendwa, swali la muulizaji naomba liwe swali lako pia, ya kwamba hivi ni kweli viongozi wakinidanganya bila ya mimi kujua kwamba wamenidanganya, naweza nikaathiriwa na madanganyifu hayo? Jibu ni ndio, kulingana na uhalisia ulivyo, ya kwamba ni dhamira ya shetani kuweza kuwarubuni viongozi ili na mimi kuwarubuni waumini kujenga imani zao kwa viongozi, kusudi shetani anapowadanganya viongozi aweze kuwapata wengi walio nyuma ya hao viongozi. Hii haihitaji maelezo mengi, lakini iko hivyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unanifuatilia, wakati fulani kitabu hicho hauna, basi hii unaweza ukaipata kwa Kiingereza, ni kurasa 595, paragrafu yake ni ya pili, ni katika sura ile ile inayosema maandiko ni kinga. Naomba tuendelee. Baada ya kuwa tumegundua ya kwamba mambo yako hivyo, tuendelee mbele kidogo. Unisomee ukurasa wa 492. Nisomee ukurasa wa 492 ili kujua wajibu wetu vizuri. Kama kupotea tupotee, kama kuokolewa tuokolewe. Ndio, ukurasa wa 492, sehemu ambayo inasema tafuta sehemu inayosema, ngoja niangalie, ukurasa 492, angalia sehemu ambayo inasema iko njia ionekanayo, ni kulia kwako.
Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Ndiyo, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Mithali 16 mstari wa 25.
Hiyo ni Mithali 16:25.
Kutokujua sio udhuru wa makosa au dhambi.
Sikia hiyo, sikia hiyo. Kutokujua sio udhuru wa nini? Wa makosa wala dhambi.
Anasema kunapokuwepo kila fursa ya kuyajua mapenzi ya Mungu,
Sikia, kunapokuwepo kila fursa kama hivi tulivyosimama hapa, fursa ya kuyasikia na kuyaelewa mambo ya Mungu.
mtu anatembea barabarani na anafika mahali ambapo kuna barabara
Sikia hiyo sentensi. Mtu anatembea barabarani alafu anaona kuna barabara,
kadhaa na kuona ubao unaoelekeza kila barabara inakokwenda.
Anaona barabara inamwelekeza mahala fulani, halafu akifika mbele anaona ubao unaoelekeza kwamba upande huu ni mahala fulani, upande huu ni mahala fulani.
Ikiwa mtu huyo anapuuza
Ikiwa mtu huyo aliyesoma maelekezo ya ubao huu
huo ubao wenye maelezo
akaupuuza huo ubao wenye maelekezo,
na anaamua kupita katika barabara yoyote
akaamua kupita kwenye barabara ionayo yeye
anaiona sawa machoni pake,
anayodhani kwake kwamba ni sahihi,
anaweza kuwa na nia nzuri kabisa,
ndiyo anaweza kawa na nia nzuri, labda anataka kukatisha wahi kufika na kuenda, Lakini kwa namna yoyote
lakini kwa namna yoyote ile atajikuta akiwa katika barabara isiyokuwa sahihi.
anasema atajikuta akiwa katika barabara isiyo sahihi. Wapendwa, tuseme lini la ziada? Mungu ametuwekea mbele zetu mauti na uzima, lakini ametuwekea mbele zetu baraka na laana. Hata hivyo ametupatia kila aina ya njia ya wapi tuelekee. Sikia, amesema hivi, hakuna atakayekuwa na udhuru kuhusu kujua na kutokujua neno la Mungu. Mungu si dhalimu kiasi hicho aweze kusema atuhukumu kwa kuwafuata viongozi wakati hakutuongoza kujua njia sahihi ni ipi. Ameelekeza vizuri katika neno hilo ya kwamba ni mfano wa mtu aonaye ubao unaoelekeza wapi pa kwenda, halafu kwa matakwa yake mwenyewe akaamua kufuata njia ionayo. Ni kweli wakati fulani anaweza kawa nadhani ni nia nzuri, lakini anasema mwisho wa maelezo atajikuta amekosea tu, na hivyo atapewa jina lolote, kama ni mjinga, kama ni mpumbavu atapewa, lakini mwisho wa maelezo atakuwa ni wa kuangamia. Hiyo kwa wewe mnayenifuatilia, ipo ukurasa wa Kiingereza ni 597, paragrafu yake ni ya 3, ni sura hiyo hiyo ya 37 ya kitabu cha Pambano Kuu. Sikia, kama haitoshi, sikia, kama haitoshi, kwa wale Waadventista walio katika mfumo wa General Conference Utafika muda ambao watatangaziwa kuitunza Jumapili. Hujanisikia vizuri. Nimesema hivi, hii ipo kwenye kitabu kinachoitwa RH au Review and Herald ya mwaka 1884 ambayo ilichapwa Machi 18 mwaka 1884, paragrafu yake ni ya 8. Inasema hivi, utafika muda ambao wataambiwa makanisani na kwenye viwanja vya makambi na mara pengine waitunze Jumapili ili vimbunga, mafuriko, matetemeko visiendelee duniani, kitu ambacho kinakushangaza sana. Lakini hii yote itakuwa imetokana na kile ambacho tumeulizwa na muulizaji hapa ya kwamba je, viongozi waweza kutukosesha? Ndiyo. Sikia, baada ya kusikia wajibu wetu katika kuhakikisha hatupotei, swali hilo kwamba tukidanganywa na viongozi wetu bila kujua, si watajijua wao wenyewe? Hapana, hapana, utahesabiwa hatia, maana Mungu atakuwa ameshakupatia namna ya kujua huo uovu. Majibu niliyofanikiwa kwa swali hilo ni hayo. Bwana anaweza kukubariki wewe uliyeniuliza swali hilo na nyinyi ambao mmefuatilia kusikia majibu hayo. Kama utakuwa hujaridhika, basi endelea kuuliza. Lakini sikia swali la pili. Waliouliza ni wengi, lakini nikaona kama wanauliza yanayofanana fanana, kwa hiyo nimejaribu kuyakusanya pamoja. Lakini sikia swali la pili, anauliza kama Roho Mtakatifu sio Mungu, mbona ukimkosea Baba unasamehewa na ukimkosea Mwana unasamehewa, lakini ukimkosea Roho Mtakatifu usamehewi? Naomba majibu mwalimu. Ni kama huyu ndugu hakuwa amenifuatilia vizuri. Sijasema kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini si Mungu kando ya Baba na Mwana. Nilisoma mafungu mengi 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 ya kwamba Roho Mtakatifu ni uwepo wa Baba na Mwana. Tukaisoma ile Yohana 14 mstari wa 23 kwamba mtu akilishika neno la Mungu, Baba atampenda na Mwana atafanyaje? Atampenda. Halafu Baba na Mwana pale imetumia swali ya kwamba kisha sisi, akimaanisha yeye na Baba yake watakuja kwake, kukaa kwake. Ushahidi huo wa hiyo ukapatikana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 13, wa 12 na 13, ya kwamba Baba na Mwana watakaa ndani ya huyo mtu kwa kutushirikisha ama kwa kumshirikisha Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wake. Lakini kana kwamba haitoshi, niombe unisomee mtumishi katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 13, alafu taruka 16 mpaka wa 17. Roho Mtakatifu ni Mungu.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 13.
12 mpaka 15 nasema, wakashangaa wote wakaingiwa na shaka,
Ndiyo. Wakashangaa wote wakaingiwa na shaka, wakiambiana, mambo haya maana yake ni nini?
wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Hebu iache hiyo kwanza, niwaambie kitu gani kilichokuwa kikiendelea hapa. Wakati mitume walipovuvia Roho Mtakatifu kipindi kile cha Pentekoste, watu wakawa wamejaa Roho Mtakatifu wale mitume, basi walianza kunena kwa lugha, wakisema kwa lugha za watu wengine, na hivyo ikawapelekea waliokuwepo pale wakasema matendo makuu haya ya Mungu. Lakini ile fungu la 13 lilitolewa kitofauti. Wayahudi wakasema hapana, hawa watu wamefanyaje? Wamelewa kwa mvinyo mpya. Kitu ambacho kwenye fungu la 13 kuna dhihaka pia hata kwetu ya kwamba hawa watu wamechanganyikiwa. Si bure, sio bure, wamechanganyikiwa. Hapana, sisi wapendwa hatujachanganyikiwa. Nikuombe tu wewe unayekutwa unaambiwa hivyo na hata kusema ujiepushe na hilo, maana hatujavua nguo wala hata hatujaokota makopo. Sikia, ni vizuri ukajiepusha na hilo, usije ukajikuta unagombana na Mungu bila sababu. Niombe nisomee sasa ile fungu la 16 na 17.
16 na 17 anasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli,
Ndiyo. Lakini jambo hili ndilo lile lililonenwa na Mungu kwa kinywa cha Yoeli, ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
nitawamwagia watu wote roho yangu.
na wana
Sasa acha kidogo samahani. Sasa hebu turudi nyuma. Muuliza swali ameuliza hivi, ulisema Roho Mtakatifu si Mungu, mbona ukimkosea Baba unasamehewa na ukimkosea Mwana unasamehewa, Lakini ukimkosea Roho Mtakatifu husamehewi. Huo ni kama hao ni wawili tofauti. Hapana. Roho Mtakatifu ni Mungu, na huyo Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Tumelisoma hapa ya kwamba hiyo ni roho ya Mungu iliyomiminwa. Sasa ni kwa vipi unavyoweza kufanya roho ya Mungu akawa Mungu mwingine kama sio huyo Mungu mwenyewe? Wapendwa, roho ya Mungu ni Mungu huyo huyo, kama na wewe roho yako ni wewe huyo huyo. Kwa hivi Roho Mtakatifu ni Mungu. Akikudanganya mtu ya kwamba nilisema Roho Mtakatifu si Mungu, mkatalie. Alafu niwaambie kitu kingine watu wa Mungu. Labda nichukulie kutoa kama mfano huu hapa. Ikatokea umewakuta mazezeta 10 wamevalishwa suti nyeusi na wamesheviwa, wamepakwa mafuta vizuri. Wamekaa karibu na maprofesa wengine 10, jumla 20. Sawa sawa. Wote wamekaa hapo. Halafu ukaja kabla hujasikia yeyote akizungumza, na kuhakikishia itakugharimu kumjua zezeta ni yupi. Hujanielewa? Ili umuelewe zezeta ni yupi na profesa ni yupi, ni mpaka wafumbue vinywa vyao waanze kuzungumza. Wakianza kuzungumza wanasema hapana, hapa hamna profesa, hapa hamna mtu humu, kama wanavyosema leo. Maana gani ya kuzungumza hili? Unapoambiwa ya kwamba hawa wamepotoka, unapoambiwa ya kwamba hawa wamekosea, usikubali, fuatilia usikie wamekosea kweli. Ndio, usikie wanachokiongea, ulinganishe na maandiko, ndipo ujiridhishe kweli wamepotoka, wamekosea. Ndio. Na katika mfululizo wa maswali hapa kuna swali jingine ambalo linauliza, je, kama mnasema ukweli na tumeanza kuona kama mnasema ukweli, mbona mmetoka kanisani? Kuna swali kama hilo liko hapa mbele kidogo. Alafu utapata majibu yake uone, je, ni kweli tumetoka kanisani au tuko kanisani? Sio mvivu wa kufikiri, fuatilia bure kabisa, bure. Hatutakutaka utoe hela yoyote. Hatutawataka siku moja mtoe sadaka hapa. Kazi yetu tulionayo hapa ni kusema ukweli kwa rangi yake na jina lake, ibaki ni kwako kuchagua kupotea ama kuokolewa. Ndiyo, wakati Mungu ametubakiza hai, tunao wajibu wa kufanya. Hata hivyo, na wewe ni wajibu wako kuja kama wewe kuja kuhubiri mahali hapa kama ninavyohubiri. Kumbuka hili ni agizo la kila binadamu. Hivyo ukiniona nimesimama hapa, usinichukulie kama ni zezeta fulani. Hapana, nina majukumu ya kufanya. Ndiyo, hata wewe una wajibu wa kufanya hivi, kwani hili ni agizo ambalo halichagui wala haibagui. Wote tumeamuliwa kuwapelekea wenzetu neno la Mungu. Kwa hivyo wewe Msabato, usikubali kusimuliwa uongo. Njoo usikilize, utaamua mwenyewe kwamba sisi ni vichaa ama sisi ni watu wazima. Na mwishoni mwa somo hapo nitawasomea namna ambavyo watakaoendelea kulifanya hivyo, kulisema hivyo, watakuwa wakiendelea kutimiza unabii bila sababu. Okay?
Anasema itakuwaje mimi kama mtoto mdogo? Sasa tufanyeje?
Aha. Ninapendelea kulijibu swali lile katika lile fungu la 17. Ameiweka vizuri ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kiswahili gani ambacho kitahitajika hapa ili kufanya nieleweke? Lakini nadhani nimeshaeleweka ya kwamba roho yangu ni mimi mwenyewe, roho ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, wapendwa, ni Mungu. Kosa ambalo tumekuwa tukilikosoa mahali hapa ni kumtenganisha Mungu na roho yake, kwamba kuna mwingine anaitwa Mungu Roho. Hilo ndilo tumekuwa tukilikosoa hapa na tutaendelea kulikosoa tena na tena na tena mpaka tutakapokufa. Ndio tuseme ukweli, watu wachague kupotea ama kuokolewa baada ya kuelewa na kuchagua. Ndio sikia, tendo moja la uasi hudhoofisha uwezo wa kuona dhambi ya tendo la pili. Hivi nimesemaje? Naomba niendelee ndipo utanielewa vizuri. Kupuuza moja kidogo kwamba Bwana asema hivi kunatosha kukomesha baraka iliyoahidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa kutokutii, nuru mara moja ya thamani sana inakuwa giza. Ndio. Shetani anatawala akili na nafsi, na Mungu anavunjiwa heshima sana. Hii ipo kwenye kitabu cha SW ya Disemba 5, 1899, ni paragrafu yake ya 12, ya kwamba unapopuuza nuru moja unajiandaa kupuuza nuru nyingine, lakini pia hiyo inakuandaa kushindwa kuona udhaifu mwingine. Maana yake ni nini? Unapokuwa umesikia nuru kama hii, una wajibu wa kufuatilia kuona ndivyo ilivyo, ili uongozwe Kutii nuru nyingine na nyingine, hatimaye uweze kuwa miongoni mwa watakaookolewa. Sikia hapa. Ufahamu wa wale wanaochezea ushuhuda wazi wa neno la Mungu na kukataa kuamini kwa sababu ni jambo lisilofaa au lisilopendwa. Anasema kufanya hivyo litatiwa giza. Hiyo ikoje? Sikia. Ukweli utaonekana kwao kama upotofu na upotovu utakubaliwa kuwa ukweli. Pindi mnaposhindwa, pindi ninaposhindwa, pindi tunaposhindwa kuchukulia maanani shuhuda ambazo mapema tuliziamini na sasa tunazitilia mashaka, anasema ukweli utabadilika kuwa uongo na uongo utageuzwa kuwa ukweli. Hiyo pia ipo kwenye kitabu kinaitwa SW Juni 23, 1908, ni paragrafu yake ya 6. Haya, sikiliza. Kuna njia mbili za kukufuru, za kumkufuru Mungu. Bado tunajibu lile swali linalohusu je, Roho Mtakatifu ni Mungu au si Mungu? Nimeshaanza kujibu kwa sehemu kubwa, lakini ninajaribu kukazia haya kwa wale ambao wakati fulani pamoja na kuwanukulia nukuu nyingi mno bado wamebaki kuona kwamba hivyo vitu havina ukweli wowote. Ndipo ninaendelea kuliweka vizuri namna hii. Pindi unapokuwa unaelekezwa ukweli ulivyo na kubaki katika msimamo wa vile unavyoona wewe, basi hutajiepusha na mkono wa ghadhabu ya Mungu, maana umeonesha kupuuza, na kupuuza kuna kuongoza kwenye kukufuru. Sikia hapa. Kuna njia mbili za kukufuru na kutokusamehewa. Namba moja ni tendo la kubeza, kukashifu, kudhihaki mjumbe wa Mungu anayewasilisha ukweli uliovuviwa na Mungu kwamba amechanganyikiwa wakati unamuona hajavua nguo, ndio, wala hajaokota makopo. Sikia namba mbili. Nini kinachokufanya pia uweze kujikuta katika usitofahamu ni pamoja na tendo la kuzima sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako kwa kupuuza na kudharau kusihi kwake. Sikia hii hapa sasa. Miujiza yote ya Yesu ilitendwa kupitia huduma ya malaika. Malaika wa Mungu daima wanapita kutoka duniani kwenda mbinguni na kutoka mbinguni hadi duniani. Ndiyo, anasema miujiza ya Kristo kwa wanaoteseka na kuteseka ilitendwa kwa uwezo wa Mungu kupitia huduma ya malaika, na ni kwa njia ya Kristo kwa huduma ya wajumbe wake wa mbinguni kwamba kila baraka kwa Mungu huja kwetu. Sikia, nasema katika kujitwalia ubinadamu Mwokozi wetu anaunganisha maslahi yake na yale ya wana binti za Adamu walioanguka, huku kupitia uungu wake anakishika kiti cha enzi cha Mungu, na hivyo Kristo ndiye njia ya mawasiliano ya wanadamu na Mungu na ya Mungu na wanadamu. Hii ipo kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote cha Kiingereza kurasa 143, paragrafu yake ni ya kwanza. Jinsi gani ambavyo limeweka vizuri hata haihitaji kulirudia. Sikia hii hapa nayo. Anasema yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu. Wewe uliyoniuliza, fuatilia maelezo haya pia napoenda kumaliza swali lako niingie katika swali jingine. Anasema yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu, alisema Kristo. Hii ipo kwenye kitabu kile cha Mathayo 12:32. Anasema maneno haya alisema na Mwokozi wetu wakati kazi za neema alizozifanya kwa uweza wa Mungu zilipohusishwa na Wayahudi kwa Beelzebuli, wakati Wayahudi walipochukulia kwamba Kristo anaponya mapepo kwa kutumia nguvu za mapepo, ndipo alipotamka maneno magumu haya. Sikia, ni kupitia kwa wakala wa Roho Mtakatifu ambapo Mungu huwasiliana na mwanadamu, na wale wanaokataa kwa makusudi wakala huu kuwa ni wa kishetani wamekata njia ya mawasiliano kati ya nafsi na mbingu. Ya kwamba kitendo cha wewe kutokusamehewa si kwa sababu dhambi zako ni nyingi ambazo Mungu hana uwezo wa kuzisamehe, lakini ni kitendo cha kukufuru kile ambacho Mungu amekuwa akikieleza kupitia watumishi wake mara kadhaa. Roho Mungu ananong'oneza katika mawazo yako ya kwamba hilo ni baya, wewe unadumu kulifanya, hilo ni baya, unadumu kulifanya, unazidi kudhihaki na kufanya unavyoona. Huo ndio unaoweza kuwa uwezekano wa wewe kutokusamehewa, si zaidi ya hilo, maana hakuna dhambi ngumu na kubwa hata nzito mbele za Mungu. Hiyo ipo kwenye kitabu cha PP au Patriarchs and Prophecy, au unaweza kusema Wazee na Manabii, ukurasa ni wa 404, paragrafu yake ni ya 4. Ndio. Sasa naomba niingie katika swali la tatu ambalo ndilo litakallohitimisha somo letu. Sikia. Muulizaji huyu alisema kwamba nisimtaje jina lake, hata kama angesema jina lake nisingelitaja. Anauliza hivi: mafundisho yenu ni mazuri, mwanzoni sikuelewa, ila sasa nimeanza kuelewa. Swali, kwa nini mmetoka kanisani na kutaka kuanzisha kanisa jingine?
Na roho ya unabii inasema madhehebu mapya hayahitajiki. Soma Matukio Siku za Mwisho. Hakusema nisome ukurasa upi, lakini naelewa alichokuwa nakimaanisha na sehemu hiyo naifahamu. Sasa naomba tuende taratibu ili mnisikilize vizuri kwamba hawa ndugu kweli wametoka kanisani na wanaanzisha kanisa jingine. Tuondoe uvivu wa kuelewa, ndio, na tusikubali kuhadithiwa wala kusimuliwa. Anayeongea ni huyo huyo anaitwa Simon akiwa na mtumishi mwenzake anaitwa mwinjilisti wa kujitolea ndugu Nehemia. Naomba sasa mnifuatilie kwa karibu napoenda kujibu swali gumu hili, na nitajaribu kutumia maelezo ya kina yatakayotosha kufanya wewe uone kweli tumetoka kanisani na tunaanzisha kanisa. Ukishindwa kulijua hilo, usikubali tena kusimuliwa, maana unanisikiliza useme mimi sikuelewa licha ya kwamba nilikuwepo. Ndio, inapobidi sema wakati bado unaishi, usisubiri wakati uko kwenye jeneza, hutaongea. Ndio, naomba niongee sasa. Si unanisikia? Wewe unanifuatilia kwenye mtandao, fuatilia majibu ya swali hilo makini kabisa. Sikia sasa. Kufuatia nukuu zilizojibu swali namba 1 kwamba viongozi wakitudanganya bila kujua tuweza kuhesabiwa hatia. Nukuu zile utakuwa unazikumbuka vizuri. Tuligundua namna ambavyo uwezekano upo wa kupotea, hasa pale tunapokuwa tumeshindwa kufanya wajibu wetu, tukidanganywa huku tunaelewa kwamba tumedanganywa na bado tukabaki miguuni mwa hao waliotudanganya. Uwezekano wa kupotea ni hakika na hatutakuwa na udhuru wowote. Sasa naomba nitiririke kama ifuatavyo. Majibu tuliyapata kwamba ni ndio, unaweza ukapotea, tutahesabiwa hatia, na kwa sababu kwamba tulishindwa kufanya wajibu wetu wa kupima mafundisho yao kama yanapatana na neno la Mungu. Hivyo kwa ufupi sasa ni kujibu kwamba sisi hatujatoka kanisani, na sikujibu kwa maelezo hayo tu mafupi, lakini fuatilia ni kujibu kwa hoja. Ndiyo, hatujatoka kanisani na wala hatujaanzisha kanisa jingine kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu. Nakumbuka nikiwa mahali hapa katika moja ya vipindi nilijaribu kuwadokezea ya kwamba kanisa la Mungu upekee wake si jengo zuri, sawa sawa. Upekee wa kanisa la Mungu si wasomi walioko katika hilo kanisa. Upekee wa kanisa la Mungu si kwa sababu wana ujuzi wa kiwango chochote kile, hapana. Isipokuwa upekee wa kanisa la Mungu ni mafundisho ya pekee kwa kanisa hilo. Sasa unaweza ukaona ya kwamba kumbe kanisa la Mungu ni mafundisho yake. Mafundisho yake ndiyo yanayolifanya hilo kanisa kuwa la Mungu. Naomba kuendelea, naomba kuendelea, naomba kuendelea. Ndiyo. Hata kama kanisa lina washiriki wawili watatu, maadamu wanatekeleza vigezo alivyoviweka Mungu, hilo ndilo kanisa la Mungu. Utaniuliza ni wapi tunasoma kitu kama hicho? Kwa wale watu wa Sabato unaoweza kuwafahamu, waambie wafungue kitabu kinachoitwa UL, kwa kirefu ni Upward Look au mtazamo wa juu. Ni moja ya makesha ambayo hajatafsiriwa. Na wewe mtazamaji unanifuatilia mtandaoni, hebu liangalia hapo kwenye skrini linavyotembea hapo. Ndio, Upward Look kurasa 315. Ndio. Ni jinsi gani ambavyo watu hata wao wawili watatu, maadamu wanatekeleza mapenzi ya Mungu, wanatunza amri zake, ni kanisa la Mungu. Ndio. Sikiliza sasa. Sijajibu swali, sijajibu. Naomba tuendelee. Hata Kristo alipoona Wayahudi wamekengeuka, alijitenga nao na akasema itaendelea kuwa hivyo kwa wote watakaopenda kutii ukweli. Na nitawasomea mwishoni jinsi gani ambavyo Yesu aliliweka vizuri hilo. Sasa tulichokifanya sisi, tulitoka kwenye mfumo uliokengeuka kimafundisho. Unajua, bahati nzuri Mungu huwa hawatumii watu waoga. Ninaongea nasikilizwa na dunia hapa na nina ushahidi wa kutosha jinsi gani ninavyoongea haya. Ndio. Sisi hatukutoka kwenye kanisa, tumeachana na mfumo ambao umekengeuka kimafundisho, mfumo ulioshuka kwenye jukwaa la ukweli, kama tutakavyoliona hapa mbele. Ndio. Sikia hii. Tuendelee kupata ushahidi wa niliyoyasema kwamba nimetoa majungu au nimesema ukweli. Ndio. Chini ya kichwa cha sura ya 12 katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 8, kisemacho kuondoka kutoka kwenye unyofu. Sikia. Sikia. Sikia maneno haya. Yapo kwenye ukurasa wa 67, paragrafu yake ni ya pili.
Wewe unanifuatilia, iangalia hapo kwenye skrini. Ndio. Iangalie hapo kwenye skrini ili uone ninasema maneno yangu au namna gani. Sikia. Wewe unaweza ukasoma sura yote, sura ya 12. Utaona mengi sana yaliyoko hapa. Anasema Yerusalemu ni kielelezo cha kile kanisa litakavyokuwa ikiwa litakataa kutembea katika nuru ambayo Mungu ameitoa. Sasa Kiswahili kama hicho nikirudia nataka nini? Kimeeleweka hivyo. Ndio. Ya kwamba Yerusalemu itabaki kuwa kielelezo kwa kanisa endapo litashindwa kutembea katika nuru ambayo Mungu alikuwa ameitoa. Hiyo ni shuhuda kwa kanisa. Gombo la 8 ukurasa wa 67, paragrafu yake ni ya pili. Na kupuuza maelekezo ni kukataa nuru. Katika hili naomba kunukuu sana ili unielewe na hatimaye uone kwamba nimetoka kanisani au niko ndani ya kanisa na ninaanzisha kanisa jingine. Unaweza usielewe katika kutumia kauli kama hizo. Iko hivi. Mahali hapa niliwasomea namna ambavyo tunadaiwa kubaki kwenye misingi ya mitume na manabii. Kwa hivyo ikiwa tumeongozana wote mwanzo mwisho tulikotokea, halafu pengine ukaona kwamba wewe urahisishe ukapita pembeni wakati wote tulijua tunaenda mahali fulani, mimi nikinyosha upande wa pili ambao ndio tulioagana kuelekea, halafu nyinyi mlio wengi mkaongozana mnakokujua, mtanitambua kama mimi nimekosea, lakini atakayetambua kwamba mimi nimekosea sijakosea ni yule aliyetoa maelekezo ya ramani. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli, hauhitaji maelezo. Yaani hata wewe unione kama sifai, lakini Mungu anaona ninafaa, maana ninasoma kile alichokisema kisomwe. Haya ni maandishi yako hapa, hayakuja ili yawe kama ua, yalikuja ili yaangaliwe, yasomwe, yaeleweke, watu waelewe, wachague kufa ama kupotea ama kuokolewa, mojawapo la hayo, ili mradi wanaelewa. Sikia, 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 niendelee. Kupuuza maelekezo ni kukataa nuru. Maelekezo ya Mungu kuhusu utunzaji sahihi wa Sabato ulipingwa na Waadventista wa Sabato wenyewe. Hii unaweza ukaisoma kwenye skrini, wewe unanifuatilia. Ni kitabu cha Ujumbe Uliochaguliwa gombo la pili, kurasa wake ni wa 384 paragrafu ya 3 mpaka 385 paragrafu yake ni ya 3. Endelea kuisoma hapo kwenye skrini wakati naendelea. Sikia. Tunapaswa kusimama imara kwenye jukwaa la ukweli tuliofunuliwa kupitia waasisi wetu. Niwasomea hapa. Na hata kwa wale watu wa Sabato mlio na lesoni zilizokwisha tumika, unaweza ukatembea kwenye maktaba yako utafute lesoni ambayo ni ya rangi ya kijivujivu kama kibrubru hivi, ambayo ina kichwa cha somo kinachosema karama ya unabii. Fuatilia hiyo, ni lesoni ya mwaka 2009. Ingia katika masomo yale ufungue somo la 10, utaona kwenye dibaji inaelekeza vizuri ya kwamba mafundisho ya kanisa hili yaliandaliwa na waasisi. Alafu inakuongoza kwenye kitabu cha Selected Message gombo la kwanza kurasa 206 mpaka 207. Alafu ukitaka kujua hiyo misingi yenyewe iliyoandaliwa na hao, niliwaambia hapa juzi, unafungua kwenye mfumo ukaangalie, uandike FP kwa kifupi, alafu uandike 1889 usitenganishe, alafu tenganisha kidogo, andika 147, paragrafu yake ni ya kwanza. Utaona misingi 28. Kwenye misingi hiyo utaona neno Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hilo ni fundisho hewa, fundisho la uongo. Nasema hapa ili uje unipinge, hatimaye watu waambiwe ukweli, wachague kupona ama kufa. Hivi nimesemaje? Tunadaiwa kusimama katika imeandikwa. Mnasubiri niseme nikiwa nimekufa? Nimewaambia bahati nzuri Mungu hawatumii waongo, hawatumii waoga. Yaani sijui ninachoweza kukizungumza. Ukijitahidi kunidhibiti sana ni kuniua. Lakini pia utakuwa umefanya nitangulie tu kufa, alafu na wewe utakufa baada ya muda wako. Ni sawa na kusema tumpishane dakika moja, alafu nikwambia kitu yaani nikifa alafu nikazikwa, ni kama imepita dakika moja alafu naenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekufa miaka 1000 iliyopita hatofautiani na mtu aliyezikwa jana. Huo ndio ukweli. Sasa unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu kule dunia nyingine ile isiyojulikana hakuna kumbukumbu. Huwezi ukajua nimekawia au nimewahi. Hebu wasogezee kamera hao ndugu wapendwa ambao wametulia katika kusikiliza kwao. Wageuzee kamera mtu aliyeko huko nje aweze kuona wapendwa wanavyofuatilia mahubiri haya. Mtumishi, wasogezee kamera ili waweze kuonwa na wapendwa wenzao walioko huko wanapofuatilia ukweli huu wa ajabu. Huu ni ukweli wa kushangaza, jinsi gani ambavyo tunadaiwa Kusikiliza kile Mungu alichokielekeza, sio kusikiliza yale ambayo wameelekeza watu. Unajua ni rahisi kudanganywa na kudanganyika kwa sababu tu umekuwa mvivu wa kufikiri. Lakini maadamu Mungu ametujalia karama ya kujua kusoma na kuandika, tusikubali kutoa dhamana ya uhai na umilele wetu mikononi mwa watu. Ndio viongozi ndio wanaotupotosha, lakini mimi nawaeleza hivi, tunao wajibu bado, maadamu tunaishi, tusome, tuelewe, tuchague kupotea. Na hata unapofuatilia huko unakokuwa kanisani, msikilize mhubiri, mkufunzi, halafu fuatilia alichokisema. Je, ndivyo kilivyo? Ukiona ndivyo kilivyo, fuata. Ukiona sivyo kilivyo, piga chini, maana utakapozikwa utakwenda peke yako kwenye moto wa jehanamu, utaenda peke yako, hamtaenda wala wawili wala watatu. Hata mke wako utamwacha, mke wako atakuacha. Ndio. Ndiyo, sikia. Sikia, naomba kurudia sentensi hii. Tunapaswa kusimama imara kwenye jukwaa la ukweli tuliofunuliwa kupitia waasisi wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, si zaidi ya hilo. Kwa hiyo ukiona nimebaki hapa hata tukiwa wawili hivi, tunamaanisha kufuata kile ambacho tulifunuliwa. Kile ambacho ni kinyume cha kile kilichofunuliwa, huo ni uongo. Na kwa sababu ni uongo, ni vizuri ufuatilie kuona ninasema uongo au ninasema ukweli, nimeanzisha au niko pale pale. Kwa maelezo hayo tu, japo nasonga mbele, nikwambie kwamba hatujaanzisha kanisa jingine, tunatembea katika misingi ile ile, na kwa sababu si tu wachache, tunaonwa na hao wengi ya kwamba tumepotoka, tumekosea. Lakini si kweli kwamba tumekosea wala tumepotoka. Kinachotufanya tuonekane tumekosea, tumepotoka ni imeandikwa, sio maneno yangu wala sio maneno ya yule, hapana. Mtumishi, naomba nisomee kitabu cha Ezekiel sura ya 16 mstari wa 25 mpaka wa 26. Ezekiel 16 mstari wake ni wa 25 mpaka wa 26. Huo ndio ukweli. Unajua uzuri wa ukweli huwa hauli kona, unanyoka kama risasi.
Ezekiel 16
16 25 mpaka 26.
25
25 mpaka 26.
anasema,
Ndio.
umejenga mahali pako palipoinuka
Umejenga mahali pako palipoinuka
kwenye kichwa cha kila njia,
kwenye kichwa cha kila njia,
ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo,
ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo,
ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu,
ukatanua miguu yako. Sentensi ngumu kidogo. Ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu yako,
ukaongea mambo yako ya kikahaba.
ukaongeza mambo yako ya kikahaba. Ukaongea, ukaongeza, ukaongea mambo yako ya kikahaba.
Ukaongea.
Sikia, Biblia inapozungumzia swala la ukahaba inaenda mbali zaidi ya ukahaba unaofahamu wewe. Ni swala la kukengeuka ukawa kinyume cha matakwa ya Mungu, ukaungana na njia ambazo Mungu hakukuelekeza kuzifanya ama kuzifuata, unakuwa wewe kahaba, unakuwa umeenda kinyume. Sasa hapa ni wakati Ezekieli anazungumza mbele ya hao wa Israeli. Fungu la 26 soma.
26 nasema, tena umezini na Wamisri
Ndio. Tena umezini na Wamisri jirani zako, ndio,
jirani zako, wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba
wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba
ili kunikasirisha.
ili kunikasirisha. Sentensi ambayo kwa kweli tunazidi kuisisitiza, jinsi gani ambavyo mtu ukikoma kufata kile Mungu alichoelekeza ukafanya kinginecho, tayari wewe umeingizwa kwenye kundi la makahaba. Hebu nisomee Yeremia sura yake ni ya 7 mstari wa 4. Yeremia sura ya 7 mstari wa 4. Au naomba nijaribu kukimbia haraka kwa sababu ya muda.
Yeremia 7 mstari wa 4 anasema, msitumainie maneno ya uongo, mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya.
Naam, ndio, soma. Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Sikia, kuna wakati tumejisahau kama sio vivu wa kufikiri, tukidhani ya kwamba hili ni kanisa la Mungu, hili ni kanisa la Mungu. Sikiliza, kanisa la Mungu halibaki kuwa kanisa la Mungu kwa maneno yako. Kanisa la Mungu linakuwa kanisa la Mungu pindi linapodumu na mafundisho ya Mungu. Likikoma kuwa na mafundisho ya Mungu, limekoma kuwa kanisa la Mungu. Haya ni maelezo ya Yeremia akiwaambia Waisraeli jinsi gani walivyokuwa wameenda mbali zaidi. Tuendelee. Hebu nisomee fungu la 8 pale.
Fungu la 8 anasema, angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia.
Ndio. Ndio. Angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Fungu la 9.
Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua?
Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba, na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua?
Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii
Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote?
iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote.
Swali ambalo kwa kweli majibu yake ni hapana. Mkishindwa kutembea na imeandikwa, hamwezi kubaki kuwa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linawakilishwa na mafundisho yake, ndiyo. Sasa ukahaba huo ulikuwa ni upi hasa? Naomba mtumishi wa Mungu nifungulie kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wake ni wa 317. Wewe unanifuatilia mtandaoni kwa Kiingereza, kiwa kitabu hicho hauna, hicho kinachotembea kwenye skrini ni ukurasa wa 382, Great Controversy cha Kiingereza. Ndiyo, naomba nisomee ukurasa wa 317,
Sehemu inayoanza.
sehemu ambayo iko mkono wako. Ngoja niangalie vizuri. Hebu nipe cha kwangu nione nilipowekea alama. Tusikilize ili tuelewe na kuamua, tuachane na niliambiwa. Hapana, inapobidi tuseme nilisoma. Kesho tusitafutane, sitaki mimi kubeba hatia ya mtu. Unajua nisipowaambia hapa Mungu atanidai damu zenu. Tunasoma kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 317. Anzia sehemu ambayo inasema ilikuwa. Ilikuwa ni mkono wako wa kulia, kipande cha kulia juu. Ilikuwa kwa njia ya kujitenga. Maana tunapotafuta kuelewa nini tunachopaswa kukifanya, lazima tuangalie kwa tutangulia. Au ngoja niendelee tukusoma moja kwa moja. Anasema ilikuwa kwa njia ya kujitenga na Bwana, kushikamana na upagani, ambapo kanisa la Kiyahudi lilibadilika na kuwa kahaba. Na Rumi kwa kujinasi kwa jinsi hiyo hiyo, kwa kufuata msaada wa mamlaka za kidunia, inapokea hukumu inayofanana na hiyo hiyo. Ndiyo, Babeli unasema kuwa mama wa makahaba, mabinti zake lazima wawakilishe makanisa ambayo yanang'ang'ania mafundisho na mapokeo yake na yanayofuata mfano wake wa kupuuza ukweli na kukubaliwa na Mungu ili kuunda ushirika haramu na ulimwengu. Ndiyo, ujumbe wa Ufunuo 14 unatangaza kuanguka kwa Babeli, unahusu mashirika ya kidini ambayo awali yalikuwa safi na sasa yamechafuka. Niseme nini la ziada? Wewe kama umekuwa safi muda mrefu, umefika muda umechafuka, unajiepushaje na jina hilo? Unajiepushaje na jina hilo? Niliweke vizuri hivi, ikiwa wale walikosea wakapewa jina hilo, wewe ukikosea ni kwa vipi usipewe hilo jina la kuwa kahaba? Lazima nikwambie, lazima nikwambie ili ikiwezekana ugundue kosa lako usahihishe. Na kuambia hivi, wakirekebisha vile walivyopotosha, mbona tunawahi kanisani pale? Kwani kuna shida gani? Sisi tulikuja kanisani si kuuza sura, tulikuja ili tuokolewe, sio kutafuta ndugu na jamaa. Kwani nyinyi si rafiki zangu? Nyinyi si rafiki zangu, tuko kanisani hapa. Kumbe tunaenda kanisani ili tuweze kujifunza maneno ya Mungu, hatimaye tuokolewe Yesu anapokuja hivi karibuni. Kila siku tunazika watu wanakufa bila matumaini kwa sababu tu ya hili na lile, wanakufa bila matumaini kwa sababu hawakupenda ukweli na kuufuata, kwa kuwa tu walidanganywa. Tunawaeleza ukweli. Tuko hapa, hatuhitaji kupendwa. Wanaofikiri tumekuja kutafuta soko tupate waumini tupate sadaka, wamewadanganya. Wa kutafuta sadaka hasemi hayo. Nani alikudanganya? Wa kutafuta sadaka hasemi haya yanayokera, anasema amani amani. Sawa sawa. Naomba tusonge mbele, naomba tuendelee mbele, mtumishi, tunaendelea mbele. Naomba niyaruke mengine kusudi nijaribu kwenda na wakati. Sikia. Kama watu tunapaswa kusimama imara kwenye jukwaa la ukweli wa milele ambao umestahimili majaribu. Tunapaswa kushikilia nguzo za uhakika za imani yetu. Kanuni za ukweli ambazo Mungu ametufunulia ndio msingi wetu pekee wa kweli. Na mimi mpaka dakika hii nazidi kusisitiza ya kwamba sisi msingi wetu ni kanuni hizi ambazo Mungu alizifunua awali zisizoweza kukosolewa na ambazo zipaswi kukosolewa. Wanaozikosoa wamezikosoa wao, lakini Mungu anaendelea kuzitambua zile. Hivi sisi tuko pale pale. Sikia, wametufanya tulivyo. Hawa ni waasisi wetu sasa, wametufanya tulivyo, na kwamba kupita kwa wakati hakujapunguza thamani yao. Hivi ikoje? Kwamba kupita kwa muda Kwamba labda ni tangu miaka hiyo ya zamani, miaka hiyo 1800 na hakuwezi kuondoa ukweli wao. Ndio, sikia hii. Ni juhudi za mara kwa mara za adui kuziondoa kweli hizi kwenye mpangilio wake na kuweka mahali pake nadharia potovu. Kwa hivyo wewe ambaye umekutwa ukiamini hivyo, sitaki kukulaumu ila na kuombea, kwani ni aliyeanzisha hayo si mwingine, ni shetani tu, ambaye hata hivyo ametufanya kuwa hivi tulivyo, aliyeingiza njama zake za kuharibu na anaendeleza juhudi zake za kuendelea kuondoa kweli huo, lakini makusudi yake itafika muda yatakwama kwa wote watakaotamani kuendeleza ukweli wake. Anasema ataleta kila kitu awezacho ili kutekeleza mipango yake ya udanganyifu, lakini Bwana atawainua watu wenye utambuzi makini. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia Bwana atawainua watu wake makini. Ukijisikia kutuingiza kwenye kundi la watu makini ni wewe, lakini yeye ndiye atakayewajua watu makini, kuinua ukweli juu, kuambia watu ukweli, wachague kufa ama kuangamia ama kuokolewa, wachague mojawapo la hayo, madamu wameelewa. Sikia, ambao hao watazipa kweli hizi nafasi yao ifaayo katika mpango wa Mungu. Hii ipo kwenye ujumbe uliochaguliwa kitabu cha kwanza, kurasa ni 201, paragrafu yake ni ya pili. Sikia hii hapa napoenda kumaliza. Kuna mengi ambayo yamekuwa yakiingizwa na ambayo hatuoni sababu ya kuyasema, hatuoni sababu ya kuto kuyasema, ili uelewe kwamba nini tunachokimaanisha. Tumejitenga na upotovu, hatujajitenga na kanisa. Maana kanisa si jengo, kanisa si mfumo, kanisa ni mafundisho. Hata uwe kwenye mfumo ulio imara kiwango gani, wakati mafundisho yako ni hewa, bado utakuwa wewe si kanisa sahihi. Sikia hii, bima ya maisha ni sera ya kidunia. Nisikiliza wewe mpenzi na mtazamaji na msikilizaji. Bima ya maisha ni sera ya kidunia ambayo inawaongoza ndugu zetu wanaojihusisha nayo kuacha urahisi na uchafu wa Injili. Kila kuondoka huko kunadhoofisha imani yetu na kupunguza hali yetu kiroho. Sikia, malaika alisema, bali ninyi ni mzao mteule, ukiona wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewatoa gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewatoa gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Sikia malaika alichoendelea kusema, malaika walio na nguvu nyingi wanatuzunguka, hakuna shomoro anayeanguka chini bila kutambuliwa na Baba yetu wa mbinguni. Anasema hata nywele za vichwa vyetu zimehesabiwa. Mungu ameweka riziki kwa watu wake, ana uangalizi maalum kwao, na hawapaswi kutoamini majaliwa yake kwa kujihusisha na sera ya ulimwengu. Kujihusisha na sera ya ulimwengu ndiko huko kujiingiza kwenye ukahaba, kuingia katika vile ambavyo Mungu hakuviweka. Hii ni shuhuda ambayo iko wazi namna hii kwamba kanisa kujiingiza kwenye mambo kama haya ya kuondoa imani kwa Mungu kuhusu ulinzi wao ndicho hicho kinachokufanya ujikute unapewa jina lisilo sahihi. Hiyo ipo kwenye Shuhuda kwa Kanisa, kombo la kwanza, ukurasa wake ni wa 550, paragrafu yake ni ya kwanza. Katika mfumo wa kanisa wa General Conference huwezi ukasafiri sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama hujakata bima ambayo itakufanya uonekane umefanya vizuri, kitu ambacho hapa mtumishi wa Mungu alifunuliwa kwamba hilo ni kosa, hilo ni kosa. Kwa hivi lazima ujue ya kwamba hiki nacho ni kipengele kingine ambacho kama kutahitajika masahihisho kama ambavyo tunaendelea kuyaomba yafanyike ili turudi vizuri, basi hilo nalo ni miongoni mwa mambo ambayo yatapaswa kufanyiwa masahihisho. Sikia hii hapa, na ni wewe uliyeuliza unisikilize, ili kesho ukiwa hujaelewa usiseme kwamba sikusikia. Sikiliza sasa, sikia. Sikia vizuri. Wewe uliyeuliza na anayefuatilia kuona na kuelewa kati yetu mimi na huyu mtumishi Nehemia na Wasabato walio katika mfumo wa SDA, ni nani ambaye amekengeuka, ametoka kanisani? Naomba nisome maelezo yaliyoko hapa chini uelewe vizuri ya kwamba kati ya sisi, mimi na huyu ndugu na hawa ambao wameendelea kufanya vinginevyo, ni nani ambao wanatakiwa kuambiwa wametoka kanisani? Unajua mtumishi alivyoniuliza hilo swali, alafu akaniambia kwamba nisimtaje jina. Nilisema mwanzoni kwamba hata angesema jina lake mimi nisingemtaja, lakini niliona hili swali ameniuliza swali gumu ambalo itanitaka niseme vitu vizito, na mimi bila hiana nimelazimika kuvisema ili nimridhishe yeye na wale ambao pengine walikuwa na hilo swali, kusudi tuweze kuwa sambamba. Sikia sasa.
Na ukumbuke kanisa sio jengo, kanisa sio mfumo, kanisa ni mafundisho. Hujanielewa vizuri. Yaani leo hii labda chukulie mfano Waislamu wakalazimika kuwa wanafanya ibada Jumamosi, hawawezi kuwa Wasabato, watakuwa ni Waislamu kwa sababu mafundisho ni ya Kiislamu. Hujanielewa vizuri. Hata Wakatoliki wakichagua leo kuanza kufanya ibada yao Jumamosi, lakini imani yao ni ile ile ya Kikatoliki, hao ni Wakatoliki, sio Wasabato. Kwa hivyo hata wewe Msabato ukikosea mafundisho huwezi ukabaki kuwa Msabato original. Original wako ni mafundisho yako, na mafundisho yako sio ya kwako, ila ni mafundisho yale ambayo Mungu alikuelekeza kuyafuata. Utaona kwamba je, tumetoka kanisani au tunaboresha kile ambacho Mungu alikiruhusu kiongozwe? Fuatilia, usi unasikiliza manunguniko mengine yamekuwa mengi, tunawaombea, mmeasi, mmepotoka. Niombee nisonge mbele, usiniombee kwamba nimepotoka. Ili uniombee kwamba nimepotoka, njoo nionyeshe kwamba nukuu hizi na hizi na hizi ulizozisema hazipo. Na mimi nasema hapa, nasikilizwa na dunia sasa. Nasikilizwa na dunia. Sikia hii hapa. Uasi uliotabiriwa kwa kanisa endapo watafanya ndivyo sivyo. Sikiliza wewe unayenifuatilia mtandaoni na wewe uliye hapa live. Sikia hii hapa ikusaidie. Adui wa roho ametaka kuleta dhana kwamba matengenezo makubwa yangetukia kati ya Waadventista wa Sabato na kwamba matengenezo haya yangejumuisha mambo yafuatayo. Sikiliza. Sikiliza kwamba nini ambacho kingeonesha kwamba swala hilo limefikiwa sasa. Sikiliza ili ujiepushe na kusikia maneno. Badala ya kufuatilia hapa ili upeleke ulichokielewa, unasikiliza ulichoambiwa. Ndiyo maana tumeishia kupotea kwa sababu tunapotoshwa na watu. Sikiliza. Matengenezo haya yangejumuisha: moja, kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu. Kwamba moja ya kigezo kinachofanya ionekane kwamba tayari mambo yameharibika ni kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu. Na nilishawasomea mambo ambayo yaliachwa. Nilishawasomea jinsi gani ambavyo misingi iliyoandikwa tangu mwaka 1872 yakiwa yamewekwa vizuri tangu mwaka 1848, baadaye yakaongezwa mengine 1889. Hayo ambayo tunaita misingi ndiyo tuliyopaswa kudumu nayo, si vinginevyo. Lakini naomba nisonge mbele kidogo. Naomba nisonge mbele kidogo. Na kujihusisha katika mchakato wa kujipanga upya. Je, matengenezo haya yangefanyika, matokeo yangekuwa nini? Anasema kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la Masalio zingetupiliwa mbali. Wakati unabii unatolewa na mtumishi wa Mungu akiandika kile ambacho kingetendeka, anasema ya kwamba muda utafika ambao misingi ambayo kwa hekima yake ilitolewa, mafundisho hayo yataonekana kama ni uongo, yangeachwa, yangetupiliwa mbali. Na ndivyo ilivyokuwa mwaka 1931, misingi iliyofunuliwa kwa mtumishi wa Mungu Ellen G. White ilipigwa chini na ikaingizwa mingine, na ndani ya hiyo iliongezwa yakaandikwa mambo ambayo leo hii yanafundishwa kama nini? Kama mafundisho, likiwemo fundisho la utatu, fundisho ambalo kwenye Biblia halipo, kwenye Roho Nabii halipo. Hatari sana, hatari sana. Sikiliza nyingine hii hapa. Anasema dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za msingi ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa. Kwa hivyo dini ingebadilishwa. Sasa kama dini imebadilishwa, mimi nifanyeje? Mimi nafuata kile kile cha zamani. Mpaka hapo naendelea kuona kwamba sisi tumejitenga au hatujajitenga. Ndio. Shirika jipya lingeanzishwa na vitabu vya agizo jipya vingeandikwa, na mfumo wa falsafa wa kiakili, mfumo wa falsafa ya kiakili ungeanzishwa. Ni mengi sana ambayo naweza nikayatoa hapa, lakini kuna maelezo hapa nayotaka kumalizia ili mtumishi anisomee kwenye kitabu kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, kwamba sasa je, tuna hatia katika hili au hatuna hatia? Akili zimefyatuka au hazijafyatuka? Nafikiri ni jambo dogo kusimama hapa unaangaliwa na watu wengi kiasi hiki, eh? Tuna ukweli ambao haukubali maelewano. Hatutakataa kila kitu ambacho hakipatani na ukweli huu. Lazima tukatae mpaka kesho. Hiyo ipo kwenye kitabu cha Ujumbe Uliochaguliwa, kitabu cha kwanza, ukurasa ni wa 204, paragrafu yake ni ya pili. Ndio kwamba tunatakiwa tukatae huo uongo kwa sababu tuna neno ambalo linatuongoza. Hatuongozwi na maelezo ya mtu. Naomba sasa unisomee mtumishi napoenda kumaliza Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura yake ile ni ya 23. Tuone kile ambacho nilikisema mwanzoni ya kwamba hata Kristo alipoona ukengeufu alijitenga nao akasonga mbele na mitume, na ndio maana unaona alikuwepo Petro na mitume mpaka Yesu akawa anamtunza fedha huyu anaitwa Yuda. Kwa nini pesa hazikutunzwa na wale ambao walikuwa katika mfumo ule wa Sanhedrin? Ni kwa sababu Kristo baada ya kuona ukweli wake haupokelewi alijitenga nao na akasema hilo litaendelea hivyo mpaka mwisho wa wakati. Kwa hivyo hata wewe unadaiwa kufuatilia kile ambacho unafundishwa, ndivyo ilivyo. Usifikiri nawaelezea tu Wasabato, hapana. Naeleza kwa kila anayesikiliza, msikilizaji na mtazamaji. Kule uliko kanisani, kama unahubiriwa uongo, angalia, je, utakapokufa mtazikwa na huyo aliyekudanganya? Utakapofikiwa wakati wa kuangamizwa kwenye ule moto wa jehanamu, mtaangamia na huyo, alafu upate unafuu kama wasemavyo ya kwamba kifo cha wengi ni harusi. Nani kakudanganya? Muingizwe kwenye moto mkiwa wengi, halafu mgawane maumivu yasiwe mengi. Unaumia kama uko peke yako. Ndio, naomba unisomee hapo mtumishi.
Sehemu nasema
Anzia hapo panaposema Sanhedrin. Hujapaona bado?
kama vile
Hii hapa Sanhedrin.
anasema Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilitafuta kumua.
Ndio. Sanhedrin ilikuwa kukataa ujumbe wa Kristo na ilikuwa inatafuta kumuua Yesu. Ndio.
Kwa hiyo Yesu aliondoka Yerusalemu,
Kwa hiyo Kristo aliondoka Yerusalemu,
akiondoka kutoka kwa makuhani,
akiondoka kutoka kwa makuhani, viongozi wa dini wa wakati ule, kama tulivyotoka sisi, tumetoka kwa viongozi, hatutoka kanisani, maana kanisa ni mafundisho, tunadumisha mafundisho. Ndio, songa mbele.
watu waliokuwa wamefundishwa sheria,
Watu waliokuwa wamefundishwa sheria, wajuzi wa sheria, ambao waliijua sheria kuliko mwenye sheria, wakamkataa mwenye sheria, wakang'ang'ana sheria. Sheria walikuwa wakishika kinafiki, ili mradi tu waonekane wameshika sheria. Matendo ya rehema ya Kristo walikuwa wakiyafanya siku ya Sabato, walimhesabia hatia ya kwamba hakujiita mwana wa Mungu tu, lakini pamoja na kuvunja Sabato. Yaani yeye ndio Bwana wa Sabato na ivunjaje Sabato? Wakaishia kumfanyia walichomfanyia. Songa mbele.
akageukia jamii nyingine
Akageukia jamii nyingine
ili atangaze kwao ujumbe wake
ili atangaze ujumbe wake
na kuwakusanya huko wale ambao wangeipeleka Injili kwa mataifa yote,
na kuwakusanya huko wale ambao wangeipeleka injili kwa mataifa yote, yani mitume 12.
kama vile ambavyo nuru na maisha,
Sikia hiyo sasa, hiyo sentensi ndiyo imebeba ujumbe wangu hapa.
anasema kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka za kidini
Ndiyo, kama vile nuru na maisha ya watu vilikataliwa
na mamlaka ya kidini mnamo wakati wa siku za Kristo,
na mamlaka za kidini mnamo wakati wa siku za Kristo,
ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikataliwa katika kila kizazi
ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi, hata leo tukiwemo, kinachofuata na baada ya pale.
kinachofuata na baada ya pale. Historia ya Kristo kuondoka katika Yudea
Historia ya Kristo kuondoka Yudea
imekuwa ikirudiwa tena na tena.
imekuwa ikirudiwa tena na tena. Hebu subiri, samahani. Kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote cha Kiswahili ambacho ni sura ya 23, maelezo kama hayo. Unajua lazima niseme ukweli wote, nisipunguze, sawa? Niseme nisiseme? Sasa kwenye maelezo hayo kwenye kitabu cha Kiswahili waliyafunika hayakuwekwa, lakini nakwambia ingia kwenye mfumo mahali ambapo waliyatoa yale, uone kama hayo yapo hayapo. Hayo yanayoonyesha ya kwamba historia ya Yesu kutoka kule Yuda imekuwa ikirudiwa rudiwa tena na tena na itaendelea. Hayo maelezo waliyatoa hayapo. Kwa nini waliyatoa? Walijua yakisoma hivyo watu wataelewa, watafumbuka macho. Na kumbuka haya anayosoma hapa hayasemwi. Ukiyasema unakuwa unachokoza, sijui nisemeje, watakutafuta kwa tochi hata mchana. Ndio sasa mimi nayasema ili uchague kufa ama kupona, kuokolewa au kuangamia. Hatukwenda kanisani kuuza sura sisi. Hata kilichotufikisha hapa ni kwa kusema ukweli. Wakatupiga pembeni, kwani ni siri? Nani asiyejua? Sasa nasemea wazi sasa, dunia isikie, mchague kupona au kuokolewa. Kuangamia ni kazi yenu, kupona ni kazi yenu. Msicheke kwamba nawasema wa Sabato. Wengine wasiofikiri vizuri na wavivu wa kufikiri wanasema unalitukana kanisa. Hivi unajua matusi wewe? Subiri, hatujaleta bango hapa ili tulieleze vizuri swala la mnyama. Utasema wewe Mkatoliki kwamba nimekutukana wakati imeandikwa. Usio mvivu wa kufikiria. Ifike mahali tuambiane ukweli, tuchague kupona au kufanyaje? Kufa.
Kwa nini tuingie makanisani kupoteza muda? Leo nikifa ndo ziko peke yangu, na wewe ukifa utakuzika peke yako. Wanakula wali, baada ya muda wanaondoka, utabaki kule chini peke yako. Na mbinguni ni hivyo, ukijichanganya utabaki, wengine wataenda. Kwa nini tusiambiane ukweli mapema? Niseme nikiwa marehemu ndicho mnachokitaka? Nasema nikiwa hai, au sio? Au sio bwana? Iko vizuri hiyo. Tunasonga mbele. Endelea mzee.
Anasema wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu,
Ndio. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu,
hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo.
hawakuwa na wazo la kujitenga, ndio, kutoka katika kanisa lililokuwepo. Kama na sisi tumetoa na michango, tumejenga kanisa la kisasa, nani asiyejua? Lakini leo hii tumeamua hivyo kwa sababu tunatafuta ukweli, hatukuletwa na jengo zuri, au sio? Salia chini ya mti, lakini ufikishe ukweli kwa watu waokolewe. Huo ndio ukweli. Ndio, hata wana matengenezo imesikika hapa. Wakati wanaanza hawakujua kama wangetengana na wenzao, lakini kwa sababu ya ukweli walazimika kufanya hivyo. Sikiliza kwa nini waliamua kufanya hivyo.
Anasema hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo,
Ndio. Hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa walilokuwepo.
lakini viongozi wa dini wasingevumilia nuru ile,
Lakini viongozi wa dini, unajua viongozi lazima kuchoka mpaka hapana, mnivumilie. Viongozi wa dini kuna kitu kinachowasumbua kidogo, na hicho kitu hata wewe kingekusumbua kama ungekuwa kiongozi. Kwa hiyo tuwaombee, sawa watu wa Mungu. Sehemu kubwa wanaangalia maslahi, hilo halihitaji maelezo. Kwa hiyo wanaangalia sasa, nikisema ukweli hawa watu si watanitoka, wataenda mahala pengine. Viongozi wa dini wasingeivumilia nuru hiyo. Na wewe usipende kuwa kiongozi wa dini wa maslahi, uwe kiongozi wa dini wa kujali roho za watu. Ndio, songa mbele.
na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine.
Kwamba wale waliobeba nuru hiyo walitakiwa kutafuta kundi jingine. Hebu irudie sehemu sentensi hiyo, usikosee.
Na watu, anasema na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine
Ndio. Naam, wale waliobeba nuru hiyo walilazimika kutafuta kundi jingine,
la watu waliokuwa wanauhitaji ukweli.
na watu waliokuwa wakiuhitaji ukweli.
Katika siku zetu hizi watu wachache miongoni mwa wale wanaodai
Katika siku zetu hizi, watu wachache miongoni mwa wale wanaodai
kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile.
kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile.
Wachache husikia sauti ya Mungu
Wachache wanasikia sauti ya Mungu
na wako tayari kukubali ukweli
na wako tayari kukubali ukweli
ukiwasilishwa katika muonekano wowote ule.
ukiwasilishwa katika mwonekano wowote ule. Umesikia hiyo sentensi? Endelea.
Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kugeukia mbali na kuacha makanisa wanayoyapenda.
Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kugeukia, irudie hilo sikosee, wanalazimika.
Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo
Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo
wanalazimika kugeukia mbali na kuacha makanisa wanayoyapenda
wanalazimika kugeuka na kuyaacha makanisa wanayoyapenda
ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu.
ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu kama ilivyo sisi hapa.
Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru nao wanalazimika
Na mara nyingi wale wanaotafuta kufuata nuru nao wanalazimika
kuliacha kanisa la mababa zao
kuliacha kanisa la mababa zao kwa sababu ile ile,
kwa sababu ile ile, ili waweze kutii.
ili waweze kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivi kilichotufikisha hapa wapendwa, muuliza swali niuliza swali gumu lililopelekea kuzungumza maneno magumu. Kilichotufikisha hapa ni kutafuta kumtii Mungu. Ni katika kutafuta kumtii Mungu utapishana na viongozi wa dini, kwa sababu utahitaji ukweli unyoshwe na wao hawataki. Utasambaratisha watu kwa sababu watu wamefichwa mengi na sisi tunasema mengi. Kwa hivi lazima wakupige pembeni. Sawa sawa. Kwa hivi wewe uliyeniuliza swali na nyinyi mnaonifuatilia, eleweni ya kwamba sisi hatukuliacha kanisa, badala yake tunaongozana na kanisa, na hata hatujaanzisha kanisa wala hatutaki kuanzisha kanisa, tunasonga mbele na kanisa. Kwa nini? Kanisa ni mafundisho, sio jengo. Kanisa ni mafundisho, sio mfumo. Sawa sawa. Nimewatolea mifano mingi hapo ya kwamba hata Waislamu wakilazimika kusali siku ya Jumamosi wakadumu na mafundisho yao, hawawezi kuwa Wasabato, sio? Kwa hivyo unaweza kuona namna ambavyo Kanisa ni mafundisho. Kwa hivyo upekee wa kanisa ni mafundisho yake na wala sio mfumo. Kwa mantiki hiyo sasa, elewa ambaye umeniuliza na wewe unayenifuatilia, sisi hatujatoka kanisani, badala yake tunatembea na kanisa lile lile, lakini kwa sababu tumekinzana na wale ambao waliacha misingi ile ambayo tunaifuata, basi wametutambua kama tumetoka kanisani, na hata wanadiriki kusema kwamba tunaanzisha kanisa jingine. Hapana, nimewasomea mengi hapo ya kwamba tunadumu katika misingi ya mitume na nini na manabii, na hata wewe utakapoamua kufuata ukweli utaitwa hivyo hivyo. Sasa niwaulize swali la uchokozi, kama mungeliishi kipindi cha Yesu aliyeachana na kanisa lile la mfumo ule wa Sanhedrin la Kiyahudi, je, mungesema ameliacha kanisa? Na kama mungesema ameliacha kanisa, swali, Yesu alikuwa amekosea au alitenda vizuri? Una majibu wenyewe. Hata wewe kaanzishe ukweli hapo unapoabudia, useme hiki na hiki hakiko sawa, uone kama watakuletea maziwa kwenye kikombe. Watakusaka kwa tochi mchana kweupe. Ndio, huo ndio ukweli usiopinga kona. Naam. Sasa baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda, unajua lazima niwaache mpumzike ili kusudi muweze kuandaa mazingira ya maswali mengine na hatimaye muweze kurudi mahali hapa kesho. Naomba kuachia hapa, lakini ombi langu la pekee kwa wewe mtazamaji na msikilizaji unanifuatilia, endelea kujiridhisha yote tuliyoyahubiri mahali hapa ni ukweli au ni uongo. Ujipe majibu. Ikiwa ni ukweli fuata, ikiwa ni uongo tuambie umedanganya. Umedanganya kwa sababu haiko hivyo, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Najua ninasikilizwa na wengi, wasomi na wasiosoma. Ka pembeni, jikunje, andika vizuri kwamba niliyosema ni 1 2 3, halafu uje nikosoe, utakuwa umenisaidia na hao wanaosikiliza hapa kwamba ulichowaeleza ni uongo, au sio? Kusudi tuokolewe, tujiepushe na kusimuliwa. Yesu anapokuja hivi karibuni tunahitaji kuokolewa. Ukisoma kitabu cha Malaki sura yake ya 4 mstari wa 5, anaelekeza namna ambavyo roho ya Elia itatakiwa kuibuka. Na niwaambia kitu kimoja, ni katika kupotoka sana Mungu ataendelea kuinua watu. Msifikiri tutabaki wawili hivi, mtashangaa wengine watajitokeza watakao kuja kusema ukweli kwa rangi zake, na hatimaye watu waweze kuokolewa. Msibaki hivyo mlivyo, fuatilieni ukweli. Mnaweza hii sauti msisikilize tena. Nimesemaje? Sauti ya namna hii haitadumu. Inadumuje? Haiwezi kudumu kwa sababu wanaokubali kusema haya ni wachache. Ni kwenyaguza. Hata wewe usiyejua kia uisikie hiyo. Ndio. Najua umeisikia ukashangaa. Ni ujasiri. Ndio, kusimama wawili hapa tukiwa kinyume na wengi. Msifikiri ni jambo dogo. Usipambane na Mungu, huwezi jua tuko hapa kwa nguvu gani. Ninafikiri hivi, ungekuwa na moja katika mawazo yako. Hili swala kama ni la Mungu, hakuna atakayelizima. Lakini hili swala kama ni la sisi wawili, halitoboi, halifiki mbali. Nimeeleweka? Nimetumia sentensi ngumu sana kwa wanaofikiri wamenielewa. Kama habari ya sisi kuja hapa na kuyasema haya ni ya sisi wawili, mimi na mzee Nehemia, hatufiki mbali. Lakini kama neno hili tunalisema hapa, kama Bwana ishivyo, ni neno la Mungu, hayupo wa kulizima. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba nimuombe mzee Nehemia anisomee. Nilikuwa nimesema naondoka, lakini naomba anisomee kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa ni wa 192, sehemu inayosema Waadventista wajiimarisha. Uone ni jinsi gani ambavyo ujumbe huu ulitabiriwa kuwa utakuja kusemwa, halafu Waadventista wataupinga. Unajua neno la Mungu haliendi bure. Wataupinga ya kwamba ni mafundisho ya uongo, wataona ni nuru ya uongo, lakini ni kwa sababu tu hawakujua. Na hata kwa muda wako, kwa sababu ya muda, utasoma ukiwa nyumbani kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 501, utakutana na habari hii ya kwamba wengi ambao wameuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini ule ujumbe haukuwatakasa. Muda utafika watajitenga na ukweli, wataanza kuwanyanyasa hao ambao walidumu kuwa waaminifu, wakiungana na ulimwengu. Ndiyo kitu ambacho kitakuwa ni cha kusikitisha. Hivi hata haya ambayo Waadventista wamekuwa wakiyasema ya kwamba hao pengine wamechanganyikiwa si bure, si kosa lao, ni kwa sababu hawajui tu, lakini waombee waweze kuliacha hapo, kwa sababu wanaweza wakaenda mbali, kwa kuwa liliandikwa, wasijikute wanatimiza unabii ya kwamba mara mambo kama haya yanapofikiwa watainuka wakiyapinga.
Sijui kama yaona hayo.
190.
Matukio ya siku za mwisho, samahani. Matukio ya siku za mwisho ukurasa ni wa 192 chini ya kichwa kidogo kinachosema Waadventista wajiimarisha. Watajiimarisha kwa kufanya nini? Watajiimarisha kwa kupinga ukweli. Alafu nyinyi mnaweza mkashangaa, hivi ukweli gani unaweza kuhubiriwa na watu wawili? Sikia, usifanye haraka. Nuhu alihubiri na familia yake. Mungu alimsikiliza hakumsikia? Pamoja na wao kushindwa kutii, Mungu alitekeleza hakutekeleza adhabu? Alitekeleza, ndiyo. Mungu hakuangalia kwamba hao ni wengi ni waache. Hapana, Mungu huwa hayuko hivyo wapendwa. Mungu anaangalia, je, hao watu wamesikia, wameelewa au wamekataa? Kikataa anawapiga chini. Umeshapaona?
Umeshapaona?
Ndio, naomba nisomee.
Anasema Waadventista wengi wajiimarisha wao wenyewe dhidi ya nuru.
Waadventista wengi si kidogo wajiimarisha dhidi ya nuru. Soma.
Anasema kutakuwa udhihirisho wa ajabu na wa uwezo wa Mungu
Ndio. Kutakuwa na udhihirisho wa ajabu wa uweza wa Mungu katika makanisa ya Waadventista wa Sabato,
katika makanisa ya Waadventista wa Sabato, lakini hautatenda kazi juu ya wale ambao hawakujishusha
lakini hautatenda kazi juu ya wale ambao hawakujishusha
wao wenyewe mbele za Bwana
wao wenyewe mbele za Bwana
na kufungua mlango wa moyo kwa ungamo na toba
na kufungua moyo wa nini?
na kufungua mlango wa moyo kwa ungamo na toba.
Na kufungua mlango wa moyo kwa toba.
Katika dhihirisho na uwezo huo ambao huangaza dunia kwa utukufu wa Mungu,
Katika udhihirisho na uwezo huo ambao huangaza utukufu
huangaza dunia kwa utukufu wa Mungu,
ambao huangaza utukufu wa Mungu,
wataona kitu fulani ambacho kwa upofu wao
wataona kitu fulani ambacho kwa upofu wao
wanafikiri kuwa ni cha hatari,
wataona kama ni cha hatari,
kitu fulani ambacho kitaamsha hofu zao,
kitu fulani ambacho kitaamsha hofu zao,
nao watajiimarisha wao wenyewe kukipinga,
nao watajiimarisha wao wenyewe kukipinga,
kwa sababu Bwana hatendi kazi kulingana na dhana mashuhuri
kwa sababu Bwana hatendi kazi kulingana na dhana mashuhuri
yao na matazamio yao, wataipinga kazi hiyo.
na matazamio yao. Wataipinga kazi hiyo.
Kwa nini wanasema tusimjue Roho wa Mungu
Watasema hivi, kwa nini sisi tusimjue Roho wa Mungu?
wakati tumekuwako kazini kwa miaka mingi?
Kwamba kwa nini tusijue mambo ya Roho wa Mungu wakati tumekuwepo kazi kwa miaka mingi? Umeisikia hiyo? Kwamba watajiimarisha kuipinga nuru hiyo ya ujumbe wa malaika watatu. Hebu soma paragrafu hii inayofuata pale chini.
Anasema ujumbe wa malaika watatu hautaeleweka.
Ndiyo. Ujumbe wa malaika watatu hautaeleweka.
Nuru ambayo itangaza dunia kwa utukufu wake
Nuru ambayo itangaza dunia kwa utukufu wake
itaitwa na wale wanaokataa kutembea katika utukufu wake
itaitwa na wale wanaokataa kutembea katika utukufu wake
unaoendelea mbele kuwa ni nuru ya uongo.
unaoendelea mbele kwamba ni nuru ya uongo. Umesikia hiyo sentensi ambayo ipo kiunabii zaidi. Kwa hivi wewe unayekukibedha, ukidhihaki, ukichukulia poa kwamba wao pengine wamechanganyikiwa, hapana, usifanye hivyo. Hata hivyo waweza kupingana na Mungu bila sababu. Wewe tulia, usikilizie, hii kazi ni ya Mungu, hakuna atakayesimamisha. Ikiwa sio ya Mungu haitafika mbali. Amina, watu wa Mungu. Naomba nisiwachoshe baada ya kusema hayo. Sasa niweze kuwashukuruni nyote ambao mmenifuatilia, mlio hapa karibu na mlio mbali, mkifuatilia katika mitandao ya kijamii, nikiwasihi ya kwamba Bwana aweze kuwajalia kufuatilia yote ambayo mmesikia yakisemwa hapa, kusudi ifike mahala tuweze kuokolewa. Inawezekana umekwazika, lakini ni kwa sababu ya tabia ya ukweli. Ukweli kabisa kabisa huwa tabia yake ni hiyo ya kukwaza, lakini bora ukwazwe na ukweli ili uweze kuokolewa. Ni mfano wa sindano inapokuwa inaugusa mwili wako, hasa dawa inaposukumwa inauma, lakini ni kipindi hicho ndipo unaelekea kupona. Basi Mungu atubariki na hatimaye aweze kutuandaa kwa umilele ujao, tusije tukawa kati ya watakaopotea, badala yake tuwe miongoni mwa watakaoweza kuokolewa. Muulizaji uliyeniuliza, kama umeelewa, Bwana kubariki hapo ulipo, ingawa sikufahamu, lakini kama hujaelewa usikome kuuliza. Mungu akipenda tutaonana tena kesho na hatimaye tuweze kuangalia mengine. Usiku mwema, Mungu aweze kuwa nanyi. Amina.
Kila mtu Atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu hapo atakapokuja Mwana wa Mungu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Ona wamhukumu ndugu yako, na tusihukumiane. Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole, mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu atauchukua